Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Yeah. Isha Girl G Wise Glory Makupa. Leo mtaani kwako naenda kukutana na wajasiriamali na kuja kupiga nao story. Si wengine ambao natakiwa nipige nao story kwa siku ya leo, tujue kubwa zaidi kwenye biashara yao ambao wanakuwa wanaifanya, wanadili na vitu gani na vitu ambavyo wanakuwa wanavitengeneza vinatengenezwa na mimi. Endelea kusubscribe YouTube channel yangu kama Kismaty TV. Yeah, mambo vipi?
Poa.
Bana, nimeshafika kiwanja ambacho nilikutaarifu nitakuja kupiga story na wana wajasiriamali wadogo wadogo ambao sasa hivi mtaani wanatamba na vitambulisho vyao vya shilingi 20,000 tu.
Kwaje?
Zile unafanya biashara yako kabisa ukiwa unajiachia. Na leo niko mitaa fulani ya Kaloleni na kuja kupiga story na wajasiriamali ambao ni wauza miwa pamoja kuna juisi ya miwa. Wengi tunatumia juisi ya miwa lakini hatujui ni kipi ambacho kinasababisha juisi ya miwa inatokea inakuwa na ile ladha. Leo nipo na wataalam zaidi ambao wanashughulika na kuitengeneza hii juisi. Bwana bro, unaitwa nani?
Mimi naitwa Elia au Steve.
Kabla tujaendelea kabisa, naomba unipatie juice. Juice ziko za tofauti tofauti hapa, naona viko vikopo tofauti tofauti. Ni kwa bei gani? Naomba nipatie ile ya bei kubwa zaidi kuliko nyingine.
Kuna 500, kuna 1000.
Nipatie shilingi 1000. Unajua appearance yangu sio ya kunywa 500. Bana, juice ndo kama unavyoiona hivi kwenye kikopo kabisa fresh, kimeandikwa Ice Cool. Sasa nataka nijue hichi kikopo kinapatikana wapi na nikishamaliza kutumia hii juice, je, nitatakiwa nikirudishe au vipi? Je, juice ina ladha gani? Chap, nafanya kuonja kwanza. Bwana, juice ni tamu sana. Bana bro, hii juice unaitwa nani? Alafu niambie hii juice inatengenezwa na nini mpaka inakuwa na ladha kama, kwa sababu hii ladha huwezi pata sehemu nyingine.
Hii juisi hii naweka tangawizi, naweka na ndimu. Kuna yenye tangawizi na ambayo haina tangawizi, unachagua, mteja ndo anachagua yeye.
Lakini ndani ya hii juisi nasikia kama kuna ladha ya sukari zaidi, au unataka kuniambia mkisha blendi miwa zeni mnatia sukari?
Hapana, huwezi kuweka sukari, maana hii ni tiba.
Kwa hiyo hii miwa halisi ya Kitanzania ndo ina ladha ya sukari nyingi ya kujitosheleza bila kuongeza sukari yoyote.
Huwezi kuongeza sukari hata kidogo, ni asili ya miwa tu ilivyo.
Umetuambia pia hii juice ni tiba, ni tiba ya kutibu nini?
Inatibu figo, homa ya manjano na magonjwa kadhalika.
Wow, bwana, watu umeambiwa hii tiba inatibu homa ya manjano, inatibu figo. Kwa wewe mtu ambaye unasumbuliwa na figo na kila kitu, hii kikopo ambayo inaitwa Ice Cool ndani ndio inakopatikana juice. Unavyoona, unachukua juice yako shilingi 1000 kabisa, unapatiwa na mrija, kikopo bure kabisa. Bwana, hem niambie siri ya urembo wa hii juice, kwa sababu nje kwenye kikopo panaona kuna passion, kuna zabibu, kuna nini zinaitwa nini, strawberry. Hem niambie ni kitu gani ambacho kinatumika kutengeneza hii juice?
Ni mashine na blend tu hiyo juisi na blend na mashine hivyo tunaweka kwenye glasi.
Na wateja wako hapa ni watu wa aina gani?
Kila mtu anakunywa, inategemeana na kiwango cha pesa aliyonayo.
Wengi wateja wako tumeambiwa kuna kikopo cha taslim shilingi 1000, kuna kikopo cha taslim shilingi 500. Wateja wako wengi ni wa shilingi ngapi?
Amependelea 1000 1000.
Taslim shilingi 1000. Changamoto gani ambazo unakutana nazo mpaka kuweza kutengeneza hii juice?
Changamoto ni nyingi nyingi sana, nyingi sana. Lazima maisha bila changamoto huwezi kupita.
Hii miwa nyie uwaga mnaitoa wapi mpaka inafika hapa? Kwa sababu sasa hivi nimeona kwa A town hii biashara ya miwa naona kama imekuwa ni kubwa sana. Naona kila kona vijana wametamba, vijana wajasiriamali. Tena Rais Magufuli kusema tu kitambulisho cha shilingi 20,000 unakikamata shingoni zenu unaweza kufanya biashara. Naona kila kijana sasa hivi amefunguka na kuanza kufanya biashara ya miwa. Vipi hii miwa mnaipata kwa bei rahisi sana au inakuwaje?
Inategemeana na hela ulionayo, unanunua mzigo jumla jumla 30,000, 25,000 hivyo.
Na kwa hapa Arusha miwa inapatikana wapi?
Ngaramtoni au Kidinga.
Ngaramtoni au Kidinga? Kidinga pia iko town eh?
Kijijini kijijini huko porini porini kwa Wamasai huko.
Na kuisafirisha mpaka kuifikisha town unachukua usafiri gani?
Unachukua gari?
Kama Hiace.
Hapana, Kilikuu. Kilikuu au Toyota aina yoyote yenye boti.
Kwa hiyo tunataka kuniambia ukitaka kusafirisha mzigo wa miwa lazima ukodi gari maybe Kirikuu au utumie gari ambayo ina bodi nyuma ili iweze kufikisha.
Yeah.
Yeah, na baada ya kumaliza kupiga story na mjasiriamali ambaye ndio Elia, moja kwa moja niko na vijana ambao pia ni moja ya wateja wakubwa sana ambao wanakuja kufuata miwa pamoja na juice. Kama unavyoona wengine wako na vipisi vya miwa, wengine wamekamata miwa kama unavyowaona. Moja kwa moja niko na bro. Bwana bro, mambo vipi?
Ah, safi sister.
Wewe wanakuitaga nani?
Mimi naitwa Lewisi.
Naongea na Lewis. Lewis, kwa sababu gani wewe unaipendelea juisi ya miwa kuliko juisi ya matunda mengine, na kwa sababu gani umeamua kuja kwa Elia hapa?
Kwanza mimi huwa najua thamani yake, najua kazi yake. Na hapa nimetoka darasani hapa. Nimekuja hapa kupata miwa sababu najua miwa uko unatafuna, unafanya exercise ya mishipa ya ubongo. Kwa hiyo sasa nikija hapa nikiwa nafanya exercise ya mishipa ya ubongo, pale ubongo wangu unakaa umekaa fiti, lakini pia pale napata tiba ya figo kwa sababu inasafisha figo.
Na tofauti kati ya juisi ya miwa na tofauti ya juisi nyingine ambazo ulishawahi kutumia ni nini?
Mimi kwa juisi ya miwa ninavyoiamini, kwanza ni natural. So artificial kwamba hakuna mixation ya chemical yoyote. Kwa hiyo naamini kabisa hii hapa ni naturally, ni kitu ambacho hakina kemikali, kwa haina madhara japokuwa ina umuhimu katika mwili wangu basi.
Mimi nakuona hapa unapiga zako miwa kama hii, eh? Hiyo ni parcel ya shilingi ngapi ambayo umeishika wewe?
Hii nimechukua ya shilingi 200.
Ya shilingi 200.
Yeah.
Kwa unataka kuniambia kuna parcel ya shilingi 200 na shilingi ngapi?
Hapa hivi ni 200, lakini ni tofauti tu. Kuna 500 hivi, kuna 1000, ni wewe tu yani, japokuwa sisi tunapendelea sana ya 200 kwa sababu kuchangamsha tu misuli ya ubongo na kusafisha figo mara chache chache.
Haya bwana, tunaendelea kupata faida za miwa, lakini pia niko na bro mwingine hapa amekamatia parcel yake kama unavyoiona. Bwana bro, hii parcel ya shilingi ngapi?
Hii ni ya shilingi 500.
Hiyo parcel ya shilingi 500. Upande mwingine pia naona una pingili ya mua. Kwa sababu gani unapenda sana kutafuna miwa kuliko kunywa juisi ambayo imeshabrendiwa?
Na juisi ya miwa inakuwa haina chemical, inakuwa ni naturally, so tunakuwa tunapendelea sana.
Unapendelea sana.
Yeah.
Na wa faida gani ambazo zaidi unazipata au huduma ya hapa sehemu ambako unakuja kupata hii miwa, huduma yake ikoje?
Hapa huduma yake iko poa sana, mazingira yametulia, hamna jua, pamekaa poa yani.
Na mhudumu ni mtu ambaye anaitengeneza juisi au ameajiri mtu kwa ajili ya kuwahudumia?
Anatengeneza juisi mwenyewe na anatengeneza katika mazingira ya usafi.
Na yeye ndo anayewahudumia.
Yeah.
Unafurahia kuwa mteja wa Elia?
Sana, kulingana na hali kwamba anaandaa juisi yake katika mazingira ya usafi.
Kwa pingili kama hiyo ambayo umeshika mkono wako wa kulia ni shilingi ngapi?
Hii hapa ilikuwa ni pingili ya shilingi 200.
Inakuwa na sehemu ngapi? Kwa sababu tunajua mimi umegawanyika gawanyika, inakuwa na pingili mbili kwa shilingi 200.
Inakuwa na pingili mbili. Yeah.
Hatari sana bwana. Huyu ni mteja mwingine ambaye nimepiga naye story na tumeona bado sio juisi tu peke yake ambayo inaweza kupatikana hapa kwa Elia. Tumeona pia kuna miwa kama hii ambayo imeshamenywa tayari, imeshakuwa fresh. Kuna miwa kama hii ambayo unataka kumenya mwenyewe, unakamata zeni, unakuwa unaendelea kumenya mwenyewe. Bwana bro, unaitwa nani?
Naitwa Siaka Feruzi.
Bwana Feruz, kwa nini unaamua kuja kupata juisi ya mua na sio juisi ya matunda mengine?
Naipenda juisi ya mua kwa sababu ni asilia, inazibua mishipa katika mwili wangu. Kwa hiyo nakuwa nipo vizuri, kemikali na naziogopa sana.
Wewe unapokuwa unatumia juisi ya mua, tunaona juisi ya mua kwamba inatengenezwa na maji mpaka inaweza kuwa kama hivyo. Wewe unaaminije haya maji ambayo yanatengenezea juisi ya mua?
Hapana, hapa hatumii maji kwa sababu unakuta anaitengeneza kabisa na angalie mwenyewe anaiparua pamoja na kuzungusha hiyo mashine yake ili aweze kutoa juisi. Sijaona sehemu yoyote ambaye ameweka maji ili aweze kunihudumia. Nimeona juisi, nimeona miwa kama miwa jinsi anavyoikamua.
Inajitegemea yenyewe.
Inategemeana sasa wewe unataka ya shilingi ngapi.
Haya bana. Huyu ni mteja mwingine amesema ye huwa anahakikisha mwanzo wa juisi inavyoanza kutengenezwa mpaka kumalizika. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu kama Kismaty TV.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.